BMG pamoja daima.
Leo PSSS ndio mnaanza. Naomba msifate njia ya makampuni mengine ya ulinzi. Na mwenyekiti huko hapa, kuna wakati tulionana tukasema tutakutana tena. Makampuni mengi ya ulinzi, bahati mbaya mengine watu wetu waliokuwa kwenye vyombo wanahusika nayo, yanapunja sana haki za watumishi. Ni kitu kibaya sana. Mtu anakaa masaa zaidi ya 8, saa 12, amekaa kwenye giza, amenyeshewa mvua, amepigwa na jua, amepigwa na baridi. Inakuwaje unaenda kumdhulumu? Na sisi RPC tulishakubaliana tuorodheshe makampuni yote ambayo mkoani kwetu ya ulinzi yenye kunyanyasa watumishi, tuyafute, tuyafute, kwa sababu wakati mwingine unyanyasaji wa mtumishi mlinzi ndio inachochea uhalifu. Kwa sababu mlinzi umemleta nyumbani kwa mkuu wa mkoa pale, amelinda pale mwezi mzima, anajua tunaingiaje, tunatokaje, pale ndani kuna nini. Unashangaa pale panakuja kuvunjwa mlango, yani kama vile pamefunguliwa, wala hakuna nguvu iliyotumika, na vitu vimetolewa kama vile tumehamisha wenyewe. Sasa huwezi kusema huyu ni mhalifu aliyevamia, huyu ni mtu ambaye eneo hili analijua vizuri. Sasa wakati mwingine huyu mlinzi kalinda pale miezi mitatu, hajalipwa mshahara, ana mke, ana watoto, ana ndugu anamtegemea, na anaona kuna vitu vinavutia kwamba pale kuna television flat screen, akiichukua anajua mtaani ni milioni 1.5, hata akienda mtaani akapata 500,000 si haba. Na wakati mwingine tunachochea watu kuharibu tabia, kwa sababu unakuta huyu mtu kwa asili si mhalifu, ila amefika mahali amezidiwa mpaka anasema hebu nijaribu tu kukabili hali yangu ya leo. Kwa mimi nasema haya makampuni, mwenyekiti wa makampuni ya aina hii yanachochea sana uhalifu badala ya kudhibiti uhalifu. Sisi tutayasimamia, lakini hatari nyingine mengine mpaka tumewapa silaha. Sasa wakati mwingine RPC tunahangaika kukimbizana na tunasikia silaha zimelia, tunahangaika, labda ni hizi hizi tunazozitoa kwa vibali, ndio zingine. Sasa unamkabidhije mtu hujamlipa mshahara miezi mitatu akae na silaha asubuhi mpaka jioni mpaka asubuhi? Akitokea mtu akampa milioni 1 akamwambia tupe tu sasa hivi tunakurudishia baada ya nusu saa, atampa. Mimi nazungumza kwenye akili ya kibinadamu tu. Kwa kampuni ambazo zinanyanyasa watumishi wake, ninatoa rai ya mwisho, hatutakubali kwenye mkoa wetu, hatutakubali kwa sababu tumegundua vile vile haya matatizo tunayokabiliana nayo makampuni haya yanachangia. Lakini kingine, kutokuwa na mikataba na watumishi. Huwezi kuwa mtu unampa kazi nyeti ya ulinzi kwenye eneo nyeti, alafu huyu mtumishi huna mkataba naye. Na kwa mantiki hiyo na nimefurahi leo kwa mara ya kwanza nimeona NSSF hapa. Sasa sijui nao ni wanafamilia tu au wamekuja kwa ajili ya kazi zao, sijajua. Lakini nataka kuamini kwamba wamekuja hapa kuandikisha wanachama. Na wanachama wa kampuni kama hii maanake ni walinzi na management. Ni ofisini kwangu pale kuna makablasha yamejaa ya watu ambao wakifanya kazi kwenye makampuni ya ulinzi wanadai mishahara, wanadai mafao. Bahati mbaya walikuwa wanakatwa hayo mafao ya kupeleka kuchangia kwenye mifuko ya hifadhi za jamii, lakini siku anatoka kazini kule anakuta patupu, hakuna hata senti moja iliyopelekwa NSSF, iliyopelekwa kwenye mifuko mingine ya kijamii. Na sasa hivi kwa chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, mifuko ya hifadhi imewekwa pamoja sasa.
Hakuna ile vurugu na utitiri. Sasa hivi mifuko iko ya watumishi wa umma na iko ya sekta binafsi. Kwa hiyo unaenda kuchangia eneo moja. Kwa hiyo mimi niseme kampuni za ulinzi leo, kwa sababu niko hapa, nitoe ujumbe huu kwamba hatutavumilia kampuni za ulinzi zinazonyanyasa watumishi wake, hatutavumilia kampuni za ulinzi ambazo hazitoi haki za msingi za ajira za watumishi. Lakini nirudie tena, ziko kampuni chache zinazofanya madudu haya, lakini ziko kampuni nyingi zinazofanya kazi nzuri na wamekuwa msaada sana kwa usalama wa jamii yetu. Sisi hao tuwapongeze, lakini tuseme hao wachache sasa wanaoharibu jina letu lazima tuwadhibiti ili wasichafue jina. Sisi tunaomba mwenyekiti wa makampuni, nyinyi ndio muwe vinara wa kutuletea hawa wanaochafua jina lenu, kwa sababu inafika mahali sasa wote mnaonekana samaki mmoja ameoza, wote wameoza, kumbe sio kweli. Kwa hiyo sisi tutawategemea na nyinyi ushirikiano wenu. Sisi kama serikali tutatoa ushirikiano, tutahakikisha kwamba jukumu hili ambalo ni la msingi kwetu pia, tunapopata wadau kama nyinyi PSSS, ni kwamba tunawathamini na pale tunapohitajika tutawasaidia. Sisi nafikiri baadaye tutafanya mazungumzo. Bwana, tuone. Tulikuwa tunaongea na RPO hapa na RTO na RPC jinsi gani tuweke usalama wa mitaa yetu. Nyinyi wenyewe leo mmetuambia kwamba teknolojia hiyo mnayo na tumeona skrini. Lakini mimi cha kwanza nilichokiona hapa, eneo hili nalo linatakiwa liwe na usalama mkubwa zaidi kuliko eneo lingine. Kwa sababu sasa wahalifu wakishajua hapa kuna utaratibu huu, kama mhalifu ni smart ataanza hapa ili asionekane. Kwa hiyo lazima hapa usalama uwe mkubwa zaidi kuliko hata huko kwingine. Mimi naamini nyinyi mtakuwa wa msaada sana na mtakuwa walimu wazuri kwa ajili ya kampuni za ulinzi kuboresha huduma zake hapa nchini. Na mimi nasema Mwanza tunaweza kuwa vinara.
BMG pamoja daima.